Asifiwe. Bwana Yesu asifiwe mkutano. Basi karibu tuweze kukaa mkao wa kula. Basi tumwombe msomaji wetu atusomee kitabu cha Nabii Isaya 9 mstari wa 6, na atatusemea tena kitabu cha Nabii Yeremia ni sura ya 52 mstari wa 31. Karibu.
Isaya 9 mstari ule wa 6, Biblia inasema, maana kwa ajili yetu mtoto amezaliwa, tumepewa mtoto mwanamume, na uwezo wa kifalme utakuwa begani mwake, naye ataitwa jina lake Mshauri wa Ajabu, Mungu mwenye nguvu, Baba wa milele, Mfalme wa Amani.
Yeremia 52:31.
Yeremia 52:31. Biblia inasema, hata ikawa katika mwaka wa 37 wa kuhamishwa kwake Yehoyakini mfalme wa Yuda, katika mwezi wa 12, siku ya 25 ya mwezi, Evil Merodaki mfalme wa Babeli, katika mwaka wa kwanza wa kumiliki kwake, akamwinua kichwa chake Yehoyakimu mfalme wa Yuda, akamtoa gerezani.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Karibu, maana tumeshapata taarifa ama ujumbe kutoka watumishi wa Mungu waimbaji, lakini acha tuendelee tena na neno la Mungu. Baada ya uongozi kukaa, iliwapendeza kuweza kutupatia nafasi hii ili tuweze kuhutubia mkutano katika sherehe hii ya kukumbuka kuzaliwa kwa Mwokozi na Bwana wetu Yesu Kristo. Na zaidi wakiomba tuweze kuzungumzia makundi matatu zaidi ama vitu vitatu zaidi. Tuangalie chimbuko la tarehe 25. Tuangalie chimbuko la tarehe hiyo. Na jambo la pili, tuangalie kwa nini tunasherekea Noel ama sherehe ya kukumbuka kuzaliwa kwa Yesu Kristo tarehe 25 mwezi wa 12. Na mwisho tutakuja kuangalia sherehe hii ilivyoingia kanisani. Bwana Yesu asifiwe. Kwa vile tayari mtu wa maadhibisho ametuambia kuna maswali, basi nikuombe uambatane na mimi katika somo hili, maana utaniuliza, maana na mimi nitakuuliza, si kweli? Aya, asante sana. Kabla hatujaendelea, maana ni vyema tuangalie Biblia tunayoizungumzia, tuangalie kwa mafupi tu muhtasari wa Biblia na tuangalie kwa mafupi tu muhtasari wa kitabu hiki cha Nabii Isaya. Ikumbukwe kuwa Biblia haikushuka kutoka mbinguni, bali iliandikwa bila kosa lolote na Mungu mwenyewe pamoja na wanadamu zaidi ya 40 kwa miaka zaidi ya 1600. Kipenda kusoma andiko, unaweza soma waraka wa pili wa Petro 1:21. Ukifuata silabasi yangu basi utajua mwanzilishi aliyetupangia Biblia hii kuweka katika sura na aliyetusaidia kuweka mistari katika Biblia hii. Lakini hatuko huko, lakini moja tu tukukumbushe hili. Biblia yetu hii ina vitabu 66 ikiwa na sura jumla, sura ambazo zimo ndani ya Biblia yetu ni sura 1189.
Biblia yote ikiwa na mistari ambayo ni 31,173. Biblia nzima ikiwa na maneno yote kwa ujumla 773,692. Hiyo ndio maneno ambayo yamo ndani ya Biblia yetu. Na katika Biblia yetu tuna kitabu kirefu zaidi ya vitabu vingine, nayo ni Zaburi. Zaburi ambayo ina sura 150. Na tuna kitabu kifupi katika Biblia yetu. Kitabu kifupi katika Biblia yetu ni Injili kama ilivyoandikwa na mganga Luka. Na tumesema katika sura za Biblia, sura ya Zaburi ya 119, hiyo ndiyo sura kubwa katika Biblia yetu nzima. Na sura fupi katika Biblia yetu nzima ni hiyo hiyo Zaburi ya 117. Katika Biblia yetu hii kuna mstari mkubwa ama mstari mrefu zaidi ya mistari yote, ni mstari ambao unaonekana katika kitabu cha Esta sura ya 8 mstari wa 9. Na mstari mfupi katika Biblia nzima ni katika kitabu cha Kutoka 20:18. Lakini mstari mfupi katika Agano Jipya ni Yohana 11:36. Bwana Yesu asifiwe sana. Na tukiangalia kuhusu kitabu chetu cha Isaya, kama tulivyokwisha kusema, hatuwezi kusema mengi, lakini tuangalie kusudi la mtumishi huyu kuandika kitabu hiki. Kusudi lake, oh, dada ananiambia nipo haraka. Bwana Yesu asifiwe. Basi chukua simu uweze kurekodi, maana tunaenda na muda. Si kweli? Lakini
Ndiyo.
na tena ni majira ya mvua, lakini leo tuna neema. Basi kusudi la kuandika kitabu hiki, unabii Isaya alikuwa na kusudi la kuliita taifa la Yuda ili limrudie Mungu na kutangaza wokovu wa Bwana Mungu kupitia Masia. Amena. Na mstari mkuu katika kitabu hiki cha nabii Isaya ni sura ya 53 mstari wa 5 ambao unasema, bali alijeruhiwa kwa makosa yetu, alichubuliwa kwa maovu yetu, na kwa kupigwa kwake sisi tumepona. Sema amena. Waandikiwa walikuwa ni Wayahudi. Maana ya jina Isaya. Maana ya jina Isaya ni wokovu unatoka kwa Bwana, na ndiye mwandishi wa kitabu hiki. Na huyu Isaya alifanya huduma yake katika mwaka wa 750 hadi mwaka wa 700 KK ama kabla ya Kristo. Isaya huyo alikuwa ni mshauri wa mfalme kama huduma zake. Isaya alioa na kuzaa watoto wawili, na historia inatuambia mkewe alikuwa mtumishi mkubwa sana ama nabii wa Mungu. Hivyo kufuatana na ushauri wa mkewe kwake, kitabu hiki ndio maana kimepata uvuvio ulio mkubwa zaidi. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni mengi ambayo tunaweza kuyasoma kuhusu kitabu cha Isaya, lakini zipo taarifa zinazotuambia kuwa kitabu cha Isaya walio wengi wanasema ni Biblia ndogo. Kwa nini waseme hivyo? Ipo sababu. Acha tuchangie katika sababu hiyo. Walio wengi wanasema kitabu cha Isaya ni Biblia ndogo kwa sababu kitabu hicho kina sura 66 kama Biblia ilivyo na vitabu 66. Amen.
Amen.
Na kuanzia sura ya kwanza hadi sura ya 39 Katika kitabu hicho zinazungumzia Israeli na Yuda, kama vile vitabu 39 kuanzia Mwanzo hadi Malaki vinahusu Israeli na Yuda. Amena. Pia kuanzia sura ya 40 ya kitabu cha Isaya hadi sura ya 66 tunaona ujio wa Yesu Kristo na mwisho wa dunia katika kitabu hicho cha Isaya. Kama vile Agano Jipya linavyotuonyesha kuanzia kitabu kile cha kwanza hadi cha mwisho, linatuonyesha kuja kwa Yesu Kristo kwa mara ya kwanza hadi mwisho wa dunia. Bwana Yesu asifiwe. Hizi ni sababu mojawapo zinazowafanya wataalamu wengi kusema kweli kitabu cha Isaya ni nusu Biblia, kwa sababu kadiri Biblia ilivyopangwa na ndivyo kitabu hicho kilivyopangwa. Karibu tuingie katika somo letu, tuangalie chimbuko la tarehe 25 mwezi wa 12. Tuone chimbuko la tarehe hizo zilitoka wapi na zilitokana na nini. Unifate maana kuna swali. Historia ya tarehe 25 Disemba imeanzia Babeli. Utasoma Mwanzo 10 mstari wa 8 hadi mstari wa 10. Tungesema historia nyingi kuhusu Babeli, lakini kwa mafupi tu, tarehe ya 25 ilianzia hapo. Zaidi, mji wa Babeli umejengwa rasmi na Nimrodi. Huyu Nimrodi alikuwa Mkushi, mtu wa Ethiopia. Mji wa Babeli ulijengwa na nani? Ulijengwa na Nimrodi. Huyu Nimrodi alikuwa ni Mkushi. Mkushi, mtu hapo Ethiopia. Na huyu Nimrodi alikuwa ni shujaa zaidi, shujaa wa mawindo. Nimrodi alikuwa na mkewe. Mkewe aliitwa Semiramis. Huyo alikuwa ni mke wa Nimrodi. Alijitangaza kuwa ni mjamzito bila kuingiliwa na mumewe Nimrodi. Huyu mke wa Nimrodi alijitangaza kuwa ni mjamzito bila kuingiliwa na mumewe Nimrodi. Cha ajabu, mnamo tarehe 25 za mwezi wa 12 wakamzaa mtoto ambaye anaitwa Tamuzi. Wakamzaa mtoto ambaye anaitwa nani? Tamuzi. Huyo mtoto Tamuzi akazaliwa tarehe zipi? Akazaliwa tarehe 25 za mwezi wa 12. Baada ya hayo, Nimrodi na mkewe Semiramis wakatangaza rasmi kwa dola la Babeli kuwa Tamuzi si mwanadamu halisi, bali ni Mungu mkombozi wa Babeli. Amena. Basi Nimrodi na mkewe wakatangaza kwa taifa kuwa mwanao ambao ni Tamuzi, huyu si mtu wa kawaida, bali ni Mungu mkombozi wa Babeli. Hivyo baada ya hayo iliundwa sherehe ya kuweza kumsherekea huyu mkombozi wa Babeli pamoja na mama aliyefanya miujiza ya kumzaa mtoto bila kuingiliwa na mtu yeyote ambao ni mmewe. Kwa hiyo tarehe 25 ikawa sikukuu Ya kumkumbuka ama kukumbuka kuzaliwa kwa huyu Mungu wa Babeli, huyu Mungu ambaye amekuja kama mkombozi wa Babeli. Bwana Yesu atusaidie sana. Basi tukienda sehemu nyingine, Ugiriki. Ugiriki wao walikuwa na utaratibu wa sherehe ya kukumbuka kuzaliwa kwa watoto. Na sherehe hii Ugiriki walikuwa wakisherekea tarehe 25 mwezi wa 12. Wao ilikuwa ni sherehe ya uzazi, kumsherekea mtoto ama kusherekea kuzaliwa kwa mtoto, kama mashirika wanavyotuundia tarehe za kusherekea. Tunajua kuna sherehe za kusherekea kina mama, kuna sherehe za kusherekea mtoto wa Afrika na sherehe zingine. Na wao Ugiriki walikuwa na utaratibu wa tarehe hizo kusherekea uzazi ama kusherekea mtoto. Basi twende Rumi. Tukifika hapo Rumi, tarehe 25 Desemba, kwa Warumi ilikuwa ni sikukuu ya kuzaliwa mungu wao jua. Wao waliamini jua hili kuwa lilizaliwa. Bwana Yesu atusaidie sana. Wao walisherekea kuzaliwa kwa mungu wao jua, ambao alizaliwa na mwanamke ambaye anaitwa Mitra. Wao waliamini kuwa mwanamke huu Mitra ndiye aliyehusika na kujifungua ili jua tunaloliona. Kwa hiyo walisherekea kuwa jua ni mungu mkuu na mlinzi wa Warumi wote. Kwa hiyo walisherekea jua kuwa ndio mlinzi wa taifa lote la Rumi. Bwana Yesu atusaidie sana. Basi twende Israeli. Israeli tarehe 25 Disemba walisherekea nini? Kwao ilikuwa sikukuu ya kutabaruki. Ilikuwa sikukuu ya ukumbusho wa kutakaswa na kuwekwa wakfu upya hekalu la Yerusalemu lililonajisiwa na miungu ya Kiyunani chini ya utawala wa Antioko Epifani. Warumi wao, no, Waisraeli wao walisherekea sherehe hiyo ya tarehe hizo kuwa ilikuwa ni sherehe ya kutakaswa kwa hekalu, la kuwekwa wakfu kwa hekalu la Bwana. Amen. Sherehe hiyo ama kunajisiwa kwa hekalu hilo ilitokana na Wayunani chini ya uongozi wa huyu Antioko katika mwaka wa 175 KK hadi 167 KK. Huyu Antioko aliwalazimisha Waisraeli kuachana na Torati na kujilinganisha na watu wengine. Maana Waisraeli walikuwa wakipinga utaratibu huo wa kunajisiwa kwa hekalu la Mungu. Tena akajidai kuwa Mungu mkuu alijenga altare kwa Mungu wake ndani ya hekalu la Yerusalemu. Akatangazia watu pamoja na Waisraeli kuwa katika hekalu hili la Yerusalemu Mungu mkuu alijenga altare kwa Mungu wake huyo,
Wiki zaidi. Ayo iwa F3 wa konjoshi.
Ah,
kitu ambacho kiliwahuzunisha sana Waisraeli.
Achia kilozo. Achia kilozo tukia.
Hivyo Wayahudi wakaanza kupigania uhuru wa kidini na wa kisiasa
niko kilota kina kiakishike ama kile
Aba mukemba kashiko
chini ya ukoo wa Makabayo, ambao kwa imani na ushujaa mkubwa
unasema olako njwa mjeto
Lakini mwenye wake ndo
wakafaulu kushinda majeshi ya kutisha.
olako njwa mjeto ako njwa mjeto
ma
Bwana Yesu atusaidie sana.
marche trop.
mjeto
Kwa hiyo ukisoma Injili ya Yohana sura ya 10 mstari wa 22 utakuja kuona, ama msomaji atusomee, utakuja kuona hii sherehe walikuwa wakisherekea kukumbuka kutakaswa kwa hekalu lililowahi kunajisiwa na Wayunani chini ya huyo mfalme.
ngongo wa leo.
Injili ya Yohana 10:22. Karibu msomaji tusome.
Injili ya Yohana 10:22. Biblia inasema, basi huku Yerusalemu ilikuwa sikukuu ya kutabaruki na wakati wa baridi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Hapa tutamwona hata Yesu alikuwa akiandamana nao katika sherehe hii ya kukumbuka utakaso wa hekalu. Basi tuangalie katika Biblia tarehe 25. Katika Biblia nzima twaona tarehe 25 za mwezi wa 12 katika kitabu cha nabii Yeremia, kama tulivyosoma, ni sura ya 52 mstari wa 31. Ni hapo tunapoona tarehe 25 mwezi wa 12. Waimbaji wametuambia mengi kuhusu tarehe hiyo. Acha nikukumbushe tena. Je, tarehe hiyo tarehe hiyo ni kipi kilichofanyika? Tarehe hiyo ikitueleza kufunguliwa kwa mfalme wa Yuda aitwaye Yoyakini. Hizo tarehe katika Yeremia 52 mstari wa 31 ilikuwa ni tarehe ya kufunguliwa kwa huyo mfalme Yoyakini wa Yuda toka mikononi mwa mfalme wa Babeli ambayo anaitwa Merodaki. Hapo tunaona vyema kuwa tarehe hizo kuna jambo lililofanyika la mfalme wa Yuda kutoka mikononi mwa huyu mfalme wa Babeli ama kutoka kifungoni. Hivyo Biblia haijatangaza tarehe hiyo kuwa ni Yesu alizaliwa. Ni tarehe alizofunguliwa huyu mfalme wa Yuda. Tutakuja kuangalia kwa zaidi. Na jambo letu la tatu, kwa nini kanisa isherekee maadhimisho ya kuzaliwa kwa Yesu Kristo tarehe 25 Disemba na jinsi ilivyoingizwa kanisani? Karibu wote hapa tuangalie kwa nini kanisa tunasherekea maadhimisho ya kuzaliwa kwa Yesu Kristo tarehe 25 Disemba na jinsi ilivyoingizwa kanisani. Historia inatueleza kuhusu sherehe hivi. Jua kwamba Wakristo wa enzi ya Kristo hawakusherekea Christmas isipokuwa Pasaka na Pentekoste. Ukisoma waraka wa kwanza wa Paulo kwa Wakorinto 5 mstari wa 7 hadi 8 na Matendo ya Mitume 20:16. Upande wa wapagani, kama tulivyoeleza hapo awali, tarehe 25 mwezi wa 12 zilikuwa ni tarehe za wapagani kusherekea kuzaliwa kwa miungu yao. Mfano kama tulivyosema katika dola ya Rumi, tarehe 25 mwezi wa 12 walikuwa wakisherekea kuzaliwa kwa mungu wao jua. Walikuwa wakisherekea tena kuzaliwa kwa mfalme wao Konstantino. Walikuwa wakisherekea tena kumtukuza mungu wao wa kilimo aitwaye Saturn, kama inavyosema historia. Tuangalie kwa mafupi sherehe ya kusherekea kuzaliwa kwa Yesu Kristo ilivyoingizwa kanisani na aliyehusika na jambo hili. Tujue aliyehusika na jambo hili si mwingine, ni mfalme wetu ambao ni Konstantino. Lakini kabla ya hapo tuangalie maneno Ya Christmas. Unaweza kuwa unafahamu maana neno hilo, lakini mwingine ana changamoto kuhusu hilo. Tukiangalia neno Christmas, tukiangalia Christ iumaanisha Kristo na mass humaanisha misa ama ibada. Lakini hapo kuna angalisho, kuna masi ya S moja na masi ya S mbili. Hivyo masi ya S moja humaanisha ibada ama misa. Noeli maana yake nini? Tungeenda kufafanua hapo katika Kifaransa, lakini kwa lugha ya Kiswahili tu inamaanisha hivi. Neno hili kwanza latokana na neno la Kiingereza Noel au Noel, ambalo limepokelewa toka lugha ya Kifaransa Noel. Ni ufupisho wa neno la Kilatini Natalis, ikimaanisha siku ya kuzaliwa. Noel kwa mafupi inamaanisha siku ya kuzaliwa. Christmas inamaanisha kuwa ni ibada ya Yesu Kristo. Hivyo ukichanganya maneno hayo mawili inatupa ibada ya kuzaliwa kwa Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Amena. Basi maneno hayo mawili ukiyachanganya umaanisha kuzaliwa ama ibada ya kuzaliwa kwa Yesu Kristo. Tuangalie sherehe hiyo ilivyoingizwa kanisani na aliyehusika kufanya hivyo. Aliyehusika sana ni mfalme wa Rumi aitwaye Konstantino. Ni vizuri uelewe historia kwanza kidogo ya mfalme huyu shujaa ninayempenda sana. Historia inasema Konstantino alitawala Rumi mwaka wa 312 hadi mwaka wa 337. Kipindi chote hicho mfalme huyu ndiyo kipindi chake cha kutawala Rumi. Mpinzani na adui wake ambaye ni Maxentius, ambaye alikuwa upande wa mfalme Nero. Yeye alikuwa akimshabikia Nero katika hatua ya kumng'oa Konstantino katika madaraka. Moja kwa moja utamkumbuka Nero katika njama zake za kuweza kulitesa kanisa. Lakini bahati nzuri Konstantino katika ufalme wake alikuwa na hali ya utu, akijiuliza maswali kuhusu kanisa, akijiuliza maswali mengi kuhusu waumini. Lakini Nero alikuwa ni mfalme katili aliyefanya mambo ya ukatili katika kanisa la Bwana. Kwa hiyo na huyu mpinzani wa Konstantino alikuwa wa upande wa Nero. Konstantino alikuwa akimwabudu Mungu wake jua. Hivyo alivyoona ugumu wa hatari kuhusu vita, aliogopa sana mapambano hayo. Kuna historia inasema hivi. Historia moja inasema hivi. Historia inasema alipata maono katika kipindi hicho na kuona msalaba mnamo mwaka wa 312 BK, yani baada ya Kristo. Katika utaratibu wa maandalizi ya vita ama maandalizi ya mapambano, alipata maono katika mwaka huo ambao tumeutaja wa 312. Akaona maandishi chini ya msalaba huo ambao yaliandikwa kwa Kilatini, in hoc signo vinces, yaani kwa alama hii utashinda. Hivyo akamuuliza mamaye maana ya msalaba, kwa sababu mama yake yeye alikuwa ameshapiga hatua katika Ukristo, alikuwa ni Mkristo na hivyo alikuwa anaelewa maana ya msalaba ni nini. Bwana Yesu asifiwe sana. Mama yake akamwambia alama ya msalaba ni alama ya nini? Ya ushindi. Akamuuliza, je, katika mapambano haya ina maana nitashinda? Mama yake akamwambia ukiamini utashinda. Hivyo Konstantino Imani hiyo akaandaa alama hiyo ya misalaba kwa majeshi yake kama imani ya kuwawezesha kushinda mapambano hayo. Na walivyo kwenda huko wakaweza kushinda. Historia nyingine inatuambia kuwa Konstantino akiwa katika harakati hizo aliona Yesu mwenyewe katika alama ya msalaba. Sauti ikamwambia, ama Yesu akamwambia, kwa alama hii utashinda. Baadhi ya wanahistoria wengine wanatuambia hivyo. Hivyo Konstantino kwa imani hiyo akajiandaa vilivyo. Akajiandaa vilivyo. Alivyojiandaa, wakaenda katika sehemu ya mapambano. Na sehemu ya mapambano ilikuwa ni huko huko Rumi. Lakini mapambano zaidi yalifanyika kwenye daraja ambayo inaitwa Milvian, daraja ambayo mapambano yalivuma na kumpatia ushindi Konstantino ilikuwa kwenye daraja. Bwana Yesu atukuzwe sana. Ilikuwa kwenye nini? Kwenye daraja, daraja linaloitwa Milvian. Daraja linaloitwa nini?
Milviani.
Milvian. Basi Konstantino akaweza kupata ushindi wake. Na wataalamu wanatuambia kufuatana na ushindi huo ukawa mwanzo wa Konstantino kuweza kumpokea Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake kulingana na ushindi aliyoupata kupitia alama ya msalaba. Bwana Yesu atukuzwe. Hizo nyakati hizo, baada ya kupata ushindi, baadhi ya vitabu vilikuwa tayari vimeshaandikwa vya Agano Jipya. Akawa na shauku, akawa na furaha zaidi ya kusema mimi nitafanyaje kufuatana na ushindi mkubwa kama huu wa Saidie sana. Ni maswali mengi ambayo yanaulizwa na walio wengi. Hivi kuna uhakika Biblia sehemu inaposema kuwa kuna watu waliowahi kusherekea kuzaliwa kwao, ama kuna watu katika Biblia wanaoshuhudia kuwa walisherekea kuzaliwa kwa Yesu? Basi ambatana na mimi tuweze kuangalia kwa pamoja. Ndiyo sana, katika Biblia wapo watu waliosherekea kuzaliwa kwao, na mmoja ni huyu Farao. Utasoma Mwanzo sura ya 40 mstari wa 20. Mwanzo sura ya 40 mstari wa 20. Utamkuta huyu Farao anaandaa sherehe ya kusherekea kuzaliwa kwake. Bwana Yesu atusaidie sana. Kwa hiyo hilo litakusaidia. Na tukiangalia katika Agano Jipya tutamwona huyu Herode. Herode naye alikuwa na taratibu za kusherekea kuzaliwa kwake. Utasoma Marko, Injili kama ilivyoandikwa na mtumishi huyu Marko 6 mstari wa 21. Hapo utaona sherehe ya ukumbusho wa kuzaliwa kwa Herode. Kumbe katika Biblia hata wapagani walikuwa na sherehe zao hizo za kuzaliwa. Tuangalie, je, kuna maandiko yoyote katika Biblia yanayotupatia picha ya waliotutangulia kusherekea kuzaliwa kwa Kristo? Amena. Amena. Ndiyo sana, hayo yapo. Kama tunasherekea, wapo waliotangulia kusherekea kabla ya sisi. Tuangalie, tusome Luka 2 mstari wa 10 hadi 14. Tutakuja kusoma, hao ni watu wa kwanza, tutakuja kusoma tena na watu wa pili katika Luka 2:20. Msomi wetu, msomaji, karibu soma Luka 10 mstari wa 14.
Biblia inasema, lakini siku ya hukumu itakuwa rahisi Tiro na Sidoni.
Luka, Injili ya Luka ni sura ya 2 mstari wa 10 hadi 14.
Sura ya 2 10 hadi 14. Biblia inasema,
Ndiyo.
malaika akawaambia, msiogope,
Vizuri sana.
kwa kuwa mimi ninawaletea habari njema ya furaha kuu itakayokuwa kwa watu wote.
Amena. Ninawaletea habari ya furaha kuu itakayokuwa kwa watu wote.
Maana leo katika mji wa Daudi amezaliwa kwa ajili yenu Mwokozi, ndiye Kristo Bwana.
Amena. Amena.
Na hii ndiyo ishara kwenu, mtamkuta mtoto mchanga amevikwa nguo za kitoto, amelala katika hori la kulia ng'ombe. Mara walikuwapo pamoja na huyo malaika wingi wa jeshi la mbinguni
Wingi wa jeshi la mbingu
wakimsifu Mungu
wakimsifu Mungu na kusema atukuzwe.
na kusema, atukuzwe Mungu juu mbinguni.
Ishia hapo msomaji, asante sana. Wingu la jeshi kubwa wakisema nini? Wakishangilia na kumtukuza Mungu. Kwa nini walishangilia? Shabaha ya kushangilia kwao ilikuwa nini?
Yesu
Ilikuwa kuzaliwa kwa Mwokozi wetu Yesu Kristo. Kwa hiyo jeshi kubwa la mbinguni nao wakashangilia kufuatana na furaha hiyo kubwa ya kuzaliwa kwa Mwokozi wetu Yesu Kristo. Amina. Soma 2:20. Kwa hiyo hapo tumeona waliotutangulia, waliokuwa wa kwanza ilikuwa ni jeshi kubwa la mbinguni, na wa pili, soma mstari wa 20 katika sura hiyo ya pili.
Wale wachungaji wakarudi
Wale wachungaji wakarudi
huku wanamtukuza Mungu
huku wakimtukuza Mungu na kumsifu.
na kumsifu kwa mambo yote walioyasikia.
Amena. Kundi la pili lilikuwa la wachungaji. Waliporudi wakimshukuru na kumtukuza Mungu aliyezaliwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hivyo si wewe mwanzilishi. Katika Biblia tunafahamu vizuri kuwa Yesu Kristo alipozaliwa ama alipovaa mwili, watu walimtukuza na kushangilia. Swali la tatu, kwa nini tarehe ya kuzaliwa kwa Yesu isijulikane kwa wanadamu kipindi enzi hizo wataalamu walikuwepo? Kwa nini tarehe sasa ya kuzaliwa kwa Yesu isijulikane kipindi nyakati hizo wataalamu walikuwepo? Biblia inatushuhudia kuwa Yesu alizaliwa, lakini ni lini alipozaliwa? Je, ni tarehe 25 mwezi wa 12 ama ni lini? Kwa nini tarehe hizo zisijulikane? Kuna sababu jamani, amena. Ipo sababu ya tarehe hizo kutokujulikana. Je, tutoe hiyo sababu? Basi soma waraka kama alivyoandika Paulo kwa Waibrania. Tusome sura ya 7 mstari wa kwanza hadi wa 3, uone sababu ya tarehe 25 ama sababu ya Yesu Kristo tarehe zake kutokujulikana. Waibrania 7 mstari wa kwanza hadi 3.
Waebrania 7 mstari wa kwanza hadi 3. Biblia inasema, kwa maana Melkisedeki huyo mfalme wa Salemu, kuhani wa Mungu aliye juu, aliyekutana na Ibrahimu alipokuwa akirudi katika kuwapiga hao wafalme.
Amena. Soma mstari wa 3, ruka, mwingine ataendelea hapo hapo.
Mstari wa 3 unasema, hana baba, hana mama, hana wazazi, hana mwanzo wa siku zake
Hana baba, hana mama, hana wazazi, hana mwanzo, hana mwanzo wa siku zake
wala mwisho wa uhai wake.
wala mwisho wa uhai wake. Endelea.
Bali amefananishwa na mwana
Bali amefananishwa na mwana wa Mungu.
wa Mungu.
Bwana Yesu asifiwe sana. Mwana wa Mungu. Tukisema huyu Melkisedeki, huyu alikuwa ni mfalme wa Salemu. Ana historia ndefu sana. Wataalamu wengine wanasema alikuwa ni Yesu mwenyewe. Huyo mfalme hakuna yeyote aliyejua baba yake wala mama yake wala siku zake za kuzaliwa wala mwisho wake. Amena. Biblia inasema kuwa anafananishwa na nani? Anafananishwa na mwana wa Mungu ambaye ni nani? Ambaye ni Yesu Kristo. Kwa hiyo kama ilivyokuwa kwake kutokuelewa siku za kuzaliwa kwake, kutokuelewa wazazi wake. Hivi tuulize kwanza swali. Hivi kati ya Maria na Yesu Kristo ni nani wa kwanza zaidi ya mwingine? Ni nani? Ni Yesu. Sasa aliyezaa Yesu ni nani? Bwana Yesu atusaidie. Swali linarudi, kati ya Yesu na Maria, si kweli? Mkubwa zaidi ya mwingine ni yupi? Ay, ambao wanaona ni Yesu Kristo, tuonyoshe mikono tuone kama ni wengi. Ay, ambao wanaona mkubwa ni Maria kwa sababu ni yeye aliyemzaa, tunyoshe. Wapo.
Wana hoja yao hapa, tungewapa mic wangetetea hoja, si kweli? Lakini kwa mafupi, aliyemuumba mwingine ni nani? Aliyemuumba mwingine ni Yesu. Maria hajamzaa Yesu, ni lugha tu ya chini. Yesu tu alikuwepo tangu asili. Amena. Alipenda tu kuchukua mwili wa kibinadamu adhihirike katika walimwengu. Amena. Lakini siye Maria aliyemzaa. Amena. Alitengenezewa liboksi tu katika tumbo la Maria, si kweli? Na aliyetengeneza hilo liboksi ni nani? Ni yeye mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Kumbe katika maswali tutakuwa vizuri. Kwa hiyo tarehe za kuzaliwa kwa Yesu kama Biblia inavyoshuhudia kufananishwa na Melkizedeki, hakuna yeyote katika ulimwengu anayefahamu kuwa Yesu alizaliwa tarehe hizi. Amena. Ni siri ya ofisi ya Mungu. Swali letu jingine, watu hupenda kujiuliza kwa nini tusherekee kuwa Yesu alizaliwa tarehe 25 Disemba? Si hayo maswali yapo, lakini kwa nini tusherekee tarehe 25 mwezi wa 12? Majibu yote yapo ndani ya Biblia. Mungu angetujalia tu tuwe na bidii ya kusoma neno. Basi tuangalie jibu, si kweli? Jua kwamba Yesu hakuzaliwa tarehe 25 mwezi wa 12, na kanisa hatufungwi kumwabudu Mungu wetu kwa tarehe yoyote ile, bali twahimizwa na neno la Mungu tusiache kukusanyika pamoja. Hivyo tunapokusanyika siku yoyote na tarehe yoyote, tukimtukuza Mungu wetu ama tukimkumbuka ama tukikumbuka tendo la upendo la ajabu alilolifanya Kristo kufanyika mwili ama kuuvaa mwili, ni jambo jema kwetu. Amen. Je, kanisa tunafungwa na siku? Kwanza tusome Waibrania 10:25 ili tufafanue kidogo hapo. 10:25, karibu msomaji. 10:25 tusome.
Wala tusiache kukusanyika pamoja
Wala tusiache kukusanyika pamoja
kama ilivyo desturi ya wengine,
kama ilivyo desturi ya wengine,
bali tuonyane na kuzidi kufanya hivyo
bali tuonyane na kuzidi kufanya hivyo. Vitu gani? Kukusanyika pamoja
kwa kadiri muonavyo siku ile kuwa inakaribia.
kwa kadiri inatukaribia. Bwana Yesu asifiwe sana. Biblia inatualika na kutuhimiza tusiache kukusanyika pamoja. Hatujawa wafungwa wa siku. Kanisa si wafungwa wa siku, maana siku zote ziliumbwa na nani? Je, siku ziliumbwa na nani? Je, tarehe ziliwekwa na nani? Je, kuna siku shetani aliyoiweka katika hizi saba? Ni ipi? Kwa hiyo tukienda katika hali ya siku, upande wa wapagani hakuna siku hata moja ambao wapagani walikuwa hawasherekei. Siku zote walikuwa wakisherekea na walikuwa na miungu yao waliokuwa wakisherekea. Lakini sisi tunaposherekea siku yoyote na tarehe yoyote ile, tunamtukuza nani? Tunamtukuza Mungu, tunamtukuza mfalme wa wafalme. Amena. Kwa hiyo usibabaishwe na hilo. Kwa hiyo kuna swali ambalo linasema hivi, ama katika kusherekea basi dhambi ni ipi?
Tunaposherehekea kila siku na tarehe 25 mwezi wa 12 tunasherehekea, dhambi ni hipi? Dhambi ni kwa wewe ambao utainuka na kutangaza kuwa Yesu alizaliwa tarehe 25 mwezi wa 12. Hapo utakuwa umeenda kinyume na mapenzi ya Mungu, tena utakuwa umeenda kinyume na neno la Mungu. Bwana Yesu atusaidie. Si maandiko yametuambia tarehe zake hazifahamiki? Kwa hiyo unapoinuka na kusema kuwa Yesu alizaliwa tarehe 12, tarehe 25 za mwezi wa 12, wewe umeenda kinyume na mapenzi ya Mungu. Na ndio maana walio wengi wanatuambia kuwa sisi tunamwabudu ambaye ujauzito wake umeporomoka. Kwa sababu gani? Maria alipata ujumbe mnamo mwezi wa 6, si kweli? Na kuanzia hapo kuendelea ndio aliweza kupata ujauzito. Waganga tunafahamu ujauzito unapoupata mwezi wa 6, basi mwezi wa kwanza tunaanza kuhesabu mwezi wa 7. Kwa hiyo ukiniambia kuwa Yesu alizaliwa tarehe 25 mwezi wa 12, basi alizaliwa akiwa na miezi 5. Bwana tusaidie sana. Hivi yupo ambaye anaweza kuishi akiwa amezaliwa na miezi 5? Huyu hata kabichi si kabichi. Kabichi ni kuanzia miezi mingapi? Miezi 7. Sasa ukisema hivyo utakuwa umeenda tofauti na maandiko. Lakini tujue kuwa Mungu wetu ambaye ni Yesu Kristo mkombozi alizaliwa. Amena. Na ni lazima tusherekee ukumbusho wa kuzaliwa kwake. Amena. Lakini hatutangazi kuwa Yesu alizaliwa tarehe 25 mwezi wa 12. Je, tuko wote? Haya, asante. Wengine husema hivi, je, sherehe ya ukumbusho wa kuzaliwa kwa Yesu tunayoifanya kwa nafasi ya siku, yani tarehe waliokuwa wakiifanya wapagani, je, hatutajikuta tumejenga kwenye msingi wa kipagani? Wengi wanauliza maswali kama hayo. Je, huu msingi hatutajikuta tumejenga kwenye msingi wa kipagani? Basi maswali ama majibu ni kama haya. Kwanza tufahamu Wakristo na siku, maana siku zote ni za Bwana kama tulivyosema. Na wapagani waliabudu Mungu wao jua kweli. Wapagani walisherekea kuzaliwa kwa jua ambao ni kimvuli cha jua halisi. Bwana Yesu atusaidie. Wapagani wao walisherekea hili jua halisi, lakini sisi hatusherekei hili jua tunaloliona. Tunasherekea jua halisi. Amena. Maana Mungu wetu ni jua. Hivi ni kweli? Mungu wetu ni jua. Kama wao walisherekea jua kimvuli, kuzaliwa kwa jua kimvuli, lakini sisi tunasherekea kuzaliwa kwa jua halisi, maana Mungu wetu ni jua. Amena. Kuna wasiwasi. Acha tuone maandiko. Kuna wasiwasi, basi tusome Zaburi ya 84 mstari wa 11, mwingine atasoma kitabu cha Malaki 4:2. Zaburi ya 81 mstari wa 11, mwingine atasoma Malaki 4:2. Jamani, Mungu wetu ni jua. Tukiwa kwenye mihadhara na Waadventisti wanapotuchokoza kuwa tunaabudu Mungu jua, Wakristo wengi wanasononeka. Lakini tunawafariji na kuambia ni kweli Mungu wetu ni jua. Maana kuna jua na jua. Kuna jua halisi na jua kimvuli. Karibu msomaji. 81 Zaburi mstari wa 11. Twende haraka. 84 mstari wa 11. 84:11.
Mwingine angalie Malaki 4:2.
Biblia inasema
Biblia inasema
kwa kuwa Bwana Mungu ni jua la ngao,
kwa kuwa Bwana Mungu ni nini?
ni jua na ngao.
Ni jua na mng'ao. Rudia tena msomaji.
Kwa kuwa Bwana Mungu
Kwa kuwa Bwana Mungu
ni jua na mng'ao.
ni jua na mng'ao. Je, nili jua? Nili jua? Ni jua halisi. Twende Malaki. Malaki 4:2. Karibu sana. Neno linasema, amena, jua la haki litawazukia. Asante, ubarikiwe. Lenye kuponya. Amena. Jua la nini? Litafanyaje? Litatuzukia, lenye kuponya. Anayeponya ni nani? Amen, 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 amen. Kwa hiyo Mungu wetu ni nani? Kwa hiyo usitetereke wanapokuambia unamwabudu Mungu. Jua, mwambie kweli ninamwabudu Mungu jua, ambaye ni jua halisi aliyeiumba hii jua unayoiona. Sisi hatuabudu kama Warumi waliomwabudu huyu Mungu jua. Hapana. Amena. Basi ni hayo kwa mafupi. Wametuambia tuweze kuuliza maswali ili tuone kama tulienda wote vizuri. Katika somo letu tulikuwa na mambo ya kuangalia. Tulipoangalia chimbuko la tarehe 25, tukaangalia kwa nini Noeli sherekewe. Kwanza Noeli ni nini? Krismasi ni nini? Tukaangalia iliingiaje kanisani. Aliyeingiza kanisani aliingiza kwa malengo yapi? Bwana Yesu atusaidie sana.
Amina.
Je, tupo tayari tusikie maswali? Haya, asante. Swali letu la kwanza simple,